Watu waliingia kighafla, walikuwa weusi hivi, wakasema wanatafuta Mrono ambaye ni mimi. Walisema mimi nauza bangi na nao ni flying squad wametumwa kutoka Nairobi, so wamekuja kufanya search kwa nyumba. Mzee akakataa, akasema hapana, mtaenda na mtoto wangu mpaka mnieleze, kwa sababu mtoto wangu hajaivuta bangi wala hajaihusisha na vitu zote za bangi. Wakaingia kwa hiyo nyumba, wakaangalia, wakaona, wakaniambia ni kama umedanganyishiwa. Wakaniambia sasa tushafanya search, hauna chochote, twende pale kwa gari uende uandike kwa kitabu mkubwa akapo wa sign chini, kwa sababu unaweza tupeleka kotini, tumefanya search bila court order. Wakati nilisonga nikafika kwa hiyo kanisa ikapo, nikaona hiyo gari mbele sio ya serikali, nikakataa. Wakati nikataa, wakaniambia kaa chini kidogo. Nikasikia anaambia mmoja malizana na yeye tuende, na gari ilikuwa pale kiweka light. Hapo ndo niliweka nduru. Huyo kijana alikuwa hapo, alikuwa amevaa t-shirt ya red, akanikata hapa, wakanishika, akaanza kunivuruta, lakini kang'ang'ana, nikaumia huku, wakanidunga huku kwa mgongo nikitoa hii t-shirt, kanikata kichwa, ndio hiyo damu ikatiririka. Niliweka tu nduru mara moja. Mzee kumbe pia alikuwa amenifuata, alikuwa anashangaa mtoto wangu ameendea wapi. Mzee kwenda pia akapigwa sweep chini, wakakanyaga yeye kwa kifua. Mimi niling'ang'ana nao mpaka nikakimbia mpaka hapa ndani nikitiririka damu.
Wakati anauliza Murono, yeye anaenda straight mahali kijana alikuwa, akamshika. Kijana alitoka kwa kiti ambaye alikuwa amekaa, akaanguka chini, akaanza kulia. Naye anasema sisi tunataka tuende na kijana. Mzee akaamka akasema kijana anaenda wapi na amefanya nini? Alipokuwa bado anaendelea kuongea na mzee wa pili akaingia, akakuwa mkali kwangu. Nami nikauliza mtoto wangu anaenda wapi? Sijui makosa gani anaende, wanamshikia. Kijana akaanza kulia, akasema mama, baba na ndugu zangu, before nitoa hapa waambie ni wapi wananipeleka na nini nimekosa. Kijana alilia, watatu akaingia.
Kwenda kwa barabara nikasikia sauti, kwa sasa sio sauti ilikuwa hapa, hasa sauti ya ukali ya kuamurisha. Nikasema si wanataka kumaliza mtoto wangu. Sasa mimi nikafuata hao, nikaenda speed. Nilipotufika karibu nao around 4 to 5 meters, nikasikia tu mmoja akasema malizeni biashara sisi tuende. Ndio akakata mtu akakata mtoto wangu mpanga, mtoto wangu akapiga nduru, ai! Nikasema ai. Kwa kwani nyinyi mlisema ni nyinyi na askari, kumbe mlikuwa mjambazi kwa mtoto wangu. Nikaona wanapika mtoto wangu, pu pu pu. Mmoja akatoka akanipiga sweep, pop, nikaanguka chini. Akanikanyika kwa kifua. Wakaanza kupambana na mtoto wangu. By the way, mtoto wangu kama angekuwa na nguvu, sasa ningekuwa na mambo mengine.
Visa vya utekaji nyara hapa Matungu vimezidi. Sio Juvenalis hapa sio wa kwanza. Hapa Matungu constituency, wale watu wa kuteka nyara vijana na wamama ambao wanasikika kwamba hawako mrengo wao wa kisiasa vimekuwa vingi sana. Hapa kwa simu yangu mimi pia nimetishiwa, watu wangu wote wametishiwa. Tumeshuhudia usiku watu ambao si wa Matungu wakizunguka huku Matungu, na maswali ambayo tunauliza, polisi wako wapi? Kwa hivyo mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuwaambia polisi ambao wameletwa Matungu waimarishe hali ya usalama kwa watu wa Matungu. Matungu tuko katika hali ya hatari. Imefika mahali sasa tuwezi kukaa chini na kungoja watu wakuja watuvamie kwa maboma zetu.
Shebu.
Alafu then ndio tutapeana sasa my press.
Hey.
Kazi ya serikali na kuna watu hawakutaki kupatikana kwa makosa ni rahisi. So ile ningeomba tu serikali.
Jambo gani limetendeka kutokea hapo? Akaniambia ya kwamba wamempeleka hospitalini.
Abolanga mbu chifu aberekho mwami. Oh, orie. Bolakho ba. Bolakho. Mwalirie. You can go ahead umuoji, alafu then ndio tutapeana sasa my
Watu waliingia kighafla, walikuwa weusi hivi, wakasema wanatafuta Mrono ambaye ni mimi. Walisema mimi nauza bangi na nao ni flying squad wametumwa kutoka Nairobi. So wamekuja kufanya search kwa nyumba. Mzee akakataa, akasema hapana, hamtaenda na mtoto wangu mpaka mnieleze, kwa sababu mtoto wangu hajaivuta bangi wala hajaihusisha na vitu zote za bangi. Wakaingia kwa hiyo nyumba, wakaangalia, wakaona, wakaniambia ni kama umedanganyishiwa. Wakaniambia sasa tushafanya search, hauna chochote, twende pale kwa gari uende uandike kwa kitabu mkubwa akapo wa sign chini, kwa sababu unaweza tupeleka kotini, tumefanya search bila court order. Wakati nilisonga nikafika kwa hiyo kanisa ikapo, nikaona hiyo gari mbele sio ya serikali, nikakataa. Wakati nikataa, wakaniambia kaa chini kidogo. Nikasikia anaambia mmoja malizana na yeye tuende, na gari ilikuwa pale kiweka light. Hapo ndo niliweka nduru. Huyo kijana alikuwa hapo, alikuwa amevaa t-shirt ya red, akanikata hapa, wakanishika, akaanza kunivuruta, lakini kang'ang'ana, nikaumia huku, wakanidunga huku kwa mgongo nikitoa hii t-shirt, akanikata kichwa, ndio hiyo damu ikatiririka. Niliweka tu nduru mara moja. Mzee kumbe pia alikuwa amenifuata, alikuwa anashangaa mtoto wangu ameendea wapi. Mzee kwenda pia akapigwa sweep chini, wakakanyaga yeye kwa kifua. Mimi niling'ang'ana nao mpaka nikakimbia mpaka hapa ndani nikitiririka damu.
Wakati anauliza Mrono, yeye anaenda straight mahali kijana alikuwa, akamshika. Kijana alitoka kwa kiti ambaye alikuwa amekaa, akaanguka chini, akaanza kulia. Naye anasema sisi tunataka tuende na kijana. Mzee akaamka akasema kijana anaenda wapi na amefanya nini? Alipokuwa bado anaendelea kuongea na mzee wa pili akaingia, akakuwa mkali kwangu. Nami nikauliza mtoto wangu anaenda wapi? Sijui makosa gani anaende, wanamshikia. Kijana akaanza kulia, akasema mama, baba na ndugu zangu, before nitoa hapa waambie ni wapi wananipeleka na nini nimekosa. Kijana alilia, watatu akaingia.
Kwenda kwa barabara nikasikia sauti, kwa sasa sio sauti ilikuwa hapa, hasa sauti ya ukali ya kuamurisha. Nikasema si wanataka kumaliza mtoto wangu. Sasa mimi nikafuata hao, nikaenda speed. Nilipofika karibu nao around 4 to 5 meters, nikasikia tu mmoja akasema malizeni biashara sisi tuende. Ndio akakata mtu wangu mpanga, mtoto wangu akapiga nduru, ai! Nikasema ai. Kwa kwani nyinyi mlisema ni nyinyi na askari? Kumbe mlikuwa mjambazi kwa mtoto wangu. Nikaona wanapika mtoto wangu, pu pu pu. Mmoja akatoka akanipika sweep, pop, nikaanguka chini. Akanikanyika kwa kifua. Wakaanza kupambana na mtoto wangu. By the way, mtoto wangu kama angekuwa na nguvu, sasa ningekuwa na mambo mengine.
Visa vya utekaji nyara hapa Matungu vimezidi, sio Juvenalis hapa sio wa kwanza. Hapa Matungu constituency wale watu wa kuteka nyara vijana na wamama ambao wanasikika kwamba hawako mrengo wao wa kisiasa vimekuwa vingi sana. Hapa kwa simu yangu mimi pia nimetishiwa, watu wangu wote wametishiwa. Tumeshuhudia usiku watu ambao si wa Matungu wakizunguka huku Matungu, na maswali ambayo tunauliza, polisi wako wapi? Kwa hivyo mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuwaambia polisi ambao wameletwa Matungu waimarishe Hali ya usalama kwa watu wa Matungu. Matungu tuko katika hali ya hatari. Imefika mahali sasa tuwezi kukaa chini na kungoja watu wakuja watuvamie kwa maboma zetu.